Ford, mambo vipi?
Poa.
Kwanza hongera sana, umependeza.
Asante.
Kumekuwa tupige story mbili tatu kuhusiana na issue nzima ya filamu na vitu kama hivyo. Umekuwa kimya sana kwenye issue nzima ya kutoa movie, hatukuoni pia kwenye tamthilia ambazo tunaziona kwenye ma TV kibao kibao na issue kama hizo. Ukimya wako umesababishwa na nini?
Ukimya wangu, of course kwanza siko kimya kwenye movie kwa sababu nimeshafanya movie nyingi sana bado hazijatoka. Kuna movie nilifanya na Gabo inaitwa Sikujua chini ya Bora Pamoja Company, inatoka mwezi huu mwishoni au mwezi unaokuja mwanzoni. Na sababu ambayo inanifanya nisionekane kwenye tamthilia, tunakuwa tunapishana kwenye mshiko. Kwa ndo maana nikaamua kusiz na kuweka sana nguvu yangu kwenye biashara. Lakini movie zipo ambazo nimefanya.
Biashara ni kwamba biashara inalipa sana mpaka uliamua kuipa movie kidogo kisogo ufanye biashara zako
Inalipa sana kiukweli sana, nashukuru Mungu.
kuliko movie.
Vyote vinalipa. Movie mpaka utoke uhangaike ushutu malize uje upate chako, lakini biashara umekaa pale dakika moja, mtu hata kama hataki kununua lakini anataka muone tu Shamsa. Kwa akifika pale akiniona kanunua hiki kanunua kile, so alhamdulillah unapata riziki ndogo ndogo.
Okay. Umekuwa kwenye ndoa muda mrefu sasa na ndoa za Kiislamu zimekuwa na ile kasumba ya mke wa pili na vitu kama hivyo. Vipi kwa upande wako?
We, hamna mke wa pili hapo.
Mume wako akitaka kuoa mke mwingine hutomruhusu ina maana?
Hawezi kuoa mke wa pili. Mimi tu namtosheleza, ni hawezi.
Okay. Kwa hiyo kumbe mtu akioa mke mwingine inakuwa hajatosheka na.
Unajua wanaume mambo tofauti, wengine matamaa, kimwona yule mwenye umbo nene, wa ndani ana umbo dogo, kwa anataka achukue wote wamiliki. Lakini sasa mimi mume wangu kanilizika hivi, yani ndivyo ndivyo alivyokuwa anataka niwe. So it's enough.
Alafu pia kwenye mitandao ya kijamii umekuwa ukipost sana uzee mwisho Chalinze na vitu kama hivyo. Umekuwa ukikutana na comments kuhusu wewe kwamba umezeeka na vitu kama hizo au ulikuwa inakujaje ile issue?
Huwa mimi napendaga sana utani hivyo, na mimi nikijiangalia pia najiona ni kweli umri umeenda. Ni Shamsa wa kipindi kile cha Saturday Morning na Marehemu Kanumba na wa sasa hivi ni watu wawili tofauti. So umri nakubali umri umesogea. So kama umri umesogea najipaga moyo kwamba mtu uzima, kwa kuna baadhi ya vitu natakiwa niviache na vingine nifanye. Yeah.
Tumekuona pia uko kwenye ndoa muda mrefu sasa hivi, matunda ya ndoa vipi?
Matunda gani? Maembe?
Mtoto.
Mtoto inshallah, unajua ndoa, mtoto mimi nasemaga ni vitu ambavyo anapanga Mwenyezi Mungu, sio muda ambao unataka wewe. Mimba mimi nilipataga ikatoka bahati mbaya, lakini nasubiria tena kwa neema za Mwenyezi Mungu nikipata nazaa. Yeah.
Okay. Pia mafansi wako sasa wanategemea nini kwa mwaka huu? Umesema pia kuna movie una shoot na kuna project zingine. Ongea nao pia wanakuangalia kupitia Wasafi TV.
Nachoweza kuambia mashabiki zangu kwamba nawapenda sana na nathamini mchango wao toka nilipotoka mpaka hapa nilipo, na wasione kimya kwa sababu wengi wananitumia message kuniuliza kama bado naendelea kuigiza au nimeacha. Hapana, nafanya kazi yangu ya uigizaji kwa sababu ndio ilionifanya niwe Shamsa Ford, so siwezi kuiacha mpaka nakufa inshallah Mwenyezi Mungu akijalia. Kwa hiyo wakae mkao wa kula kwa movie yangu ambayo inakuja inaitwa Sikujua, na pia kuna series ambayo inaitwa Mother House, mimi na Shija, itatoka muda si mrefu, so wakae mkao wa kula, ndicho nachoweza kusema.
Okay, uko sawa na Harmonize?
Yes, mdogo wangu. Yeah.
Baada ya kutrend mambo ya list na vitu kama hivyo, mlitafutana mkaongea kuweza kuyamaliza haya ambayo yalikuwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii?
Of course kuwahi kutafuta naye tuka eti nimtafutia Harmonize tukae tuongee tuyamalize, hapana. Kwa sababu mimi na imani sidhani kama ana beef na mimi mwenyewe sina beef naye kwa sababu mimi ni mtu ambaye sipendagi mabeef. Mimi namchukia ni mdogo wangu basi, na mimi kama kijana napendaga sana kuongeza marafiki na si maadui, kwa sababu naamini vijana tukiungana tutafanya kazi, tutaleta maendeleo kwa nchi yetu, lakini sio mabifu sasa eti tunagombanisha kwenye mitandao no. Kila mtu alielezea hisia zake pale na mimi na imani tulimaliza pale kwenye Instagram. So tukikutana, hi bro, hi sis.
Yeah.
Maisha yanaenda. Yeah.
Na Shamsa ni mmoja kati ya watu ambao wali react. Kulitajwa list ndefu, kuna kulikuwa kuna watu wengine. Kwa nini Shamsa? Watu walikuwa wanauliza kwa nini Shamsa na vitu kama hivi.
Kwa sababu yule ni mume wangu, wale ukute wengine hata hawajaoa pale. Wengine wako mabacha wanaona fresh, lakini unajua mume na mshikaji vitu vitu tofauti, mume na boyfriend vitu vitu tofauti. Mimi angekuwa Chidi ni boyfriend katajwa pale nisinge react, lakini kwa sababu he was my husband, yani he is my husband. Na pia kuna kaikwa pale nikaona sio vizuri kwa sababu unajua mtu mwingine akishatoka kwenye mahusiano mengine hataki jamii nyingine wajua ni amepita yameshaisha. Kwa hiyo katika familia yake sasa hivi, kwa vitu kama hivi vinakuwa havipendezi, ndio maana nili act. Lakini angekuwa boyfriend nisinge act. He is my husband.
Thanks for your time.
Thank you.